Tumecheza Azam Complex. Ukiacha sisi Geita kuwafunga goli 2-0, hakuna kitu chochote ambacho sisi tulishawahi kuwafanyia. Sasa jana tulikuja hapa kufanya mazoezi ikiwa ni ratiba yetu kikanuni, lakini tulikuta watu hapa wamejazana, wakaanza kufanya harassment kwa wachezaji, wakaanza kurusha maneno ambayo sio ya kiungwana. Sisi kwa sababu tulikuwa tumekuja kwa sababu ya mechi, hatukuzungumza nao kitu chochote, na tuliondoka tukaenda kambini kwetu. Nilimpigia katibu simu kumweleza kwamba nini hasa ambacho kimejitokeza hapa, lakini na wakati huo nazungumza naye aliniunganisha na katibu na mtendaji mkuu wa klabu ya Geita, akatuambia kwamba hicho kilichotokea tutakifuatilia na tunawaahidi kwamba kesho hakitaweza kujitokeza. Cha ajabu na cha kushangaza ni asubuhi wamekuja hapa na kuanza kufanya fujo kwa viongozi wetu wengine, security manager wetu wa timu wakampiga, wakamnyang'anya viatu, wakamnyang'anya na fedha, wakamnyang'anya pamoja na jezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kiungwana ambavyo vimetokea, na nisisitize mamlaka husika waangalie hili swala. Sisi timu yoyote inapotoka mkoani kuja Dar es Salaam, weza tumepoteza au tumewini, hatukuwahi kuwafanyia kitu. Kama timu inacheza ije icheze, hata kama wakishinda basi wanashinda, lakini kwa nini uanze kuwaharasi watu wengine? Na hii inapoteza ani professional ya timu. Tunahitaji soka letu sisi lisonge mbele zaidi. Tutakuwa tunahitaji ushahidi mwingine wa namna gani? Mimi siwezi kutoa matusi yale ambayo wao walikuwa wanatukana. Mimi siwezi kutoa yale maneno ambayo wao walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo mimi ni professional, siwezi, na mimi ni kiongozi. Leo hii nikisema kwamba Geita hapa jana walitukana 1 2 3, mimi mwenyewe pia ninakuwa nina makosa. Lakini kile ambacho wamekifanya sio kwamba ni uongo, na mwisho wa siku wachukue hatua ili iwe fundisho. Na watu sasa hivi imekuwa ni kama mazoea, mtu anafanya, timu pinzani ikienda pale wanawafanyia harassment, mwisho wa siku wanajua hata kama tukifanya fujo, tutakachokifanya sisi tutatoza tu faini. Tukitoza faini haiumizi, lakini kama kungekuwa kuna kanuni nyingine ambayo timu inayokwenda mahali mwenyeji anamfanyia vurugu, kungekuwa kuna kanuni moja ambayo labda weza ule mchezo wanafutiwa, wananyang'anywa matokeo na mambo mengine.
Mwisho wa siku umeridhika na matokeo ambayo yametoka katika uwanja huu wa Nyankumbu?
Siwezi kusema kwamba sijatiza kwa sababu tumeona wote wamecheza, Geita wamecheza vizuri, wamepata matokeo, si tumefanya makosa machache ambayo wao walitumia nafasi, mwisho wa siku wamepata matokeo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba sijaridhishwa na matokeo ya Geita, nitakuwa somo na michezo. Wameshinda, wamecheza, wamejitahidi, mchezo ulikuwa ni mgumu, timu zote mbili zimepambana. Sisi tumekosiwa kutokana na swala zima la uwanja. Mvua imenyesha, uwanja kwetu umekuwa ni changamoto, lakini pia tumepata nafasi tukashindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kupata matokeo mazuri, lakini kwa hili ambalo wanalifanya, sisi kama manispaa Kinondoni hatujaridhishwa. Ni manispaa zote. Hapa mkurugenzi wangu anajua timu yake ipo Geita inacheza, alafu anajua timu yake ipo Geita, watu wa Geita ndo ambao wamewafanyia vurugu. Can you imagine mkurugenzi wetu sisi na mkurugenzi wa hapa?
Lakini Mwangala, mwisho wa siku umekubali matokeo uwanjani.
Siwezi kukataa matokeo eti kwa sababu tumefanyiwa vurugu. Vurugu ni swala moja na matokeo ni swala lingine.
Sasa wao wanalalamika wamefanyia fujo, lakini tunataka kujua nani kawafanyia fujo. Hakuna. Benchi la ufundi tumeingia muda ambao KMC wameingia. Technical tumeingia muda ambao wao wameingia, na tumeingia tukiwa pamoja. Wao wameanza kuingia uwanjani, sisi tumefuata. Aliyefanya fujo kwa KMC ni nani? Kama ni mmoja kati ya viongozi walioko ndani ya club, anatambulika kiclub, labda tunaweza kusema, lakini wote tulikuwa nao tena ndani ya basi moja, viongozi wote wa timu, wachezaji wote wa timu. Nani amewafanyia fujo KMC? Nadhani wanatafuta sympathy, wanatafuta ile kuonekana labda kuna vitu na nini. Football ina mambo mengi. Wapi walikuwa sisi hatujui, wamelala wapi hatujui.
Dida wanasema kwamba tangia jana wamefanyiwa fujo katika uwanja huu wakati wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Nyankumbu ambao ni uwanja wenu wa nyumbani.
Labda tuseme kitu, uwanja wetu wa nyumbani hautupi mamlaka ya kumfanyia fujo mwenyeji. Kwa mujibu wa kikanuni, mimi napaswa kuupisha huo uwanja ndani ya masaa 24, si ndio? Sitaki kuleta mtu wangu hapa. Uwanja huu unakuwa chini ya shirikisho ama chama cha soka mkoa. Gerefa ndo anaumiliki uwanja masaa 24 kabla ya mchezo kuchezwa. Geita Gold anakujaje hapa kufanya fujo wakati huo uwanja unakuwa chini ya Gerefa? Kama wameona ni chombo ambacho kwao ni sahihi, basi vyema waende huko, ushahidi watakuwa nao, watazungumza. Ikija kwetu kama official na sisi tutajua nini cha kufanya, lakini kwa sasa Hizo taarifa tunazisikia kama ambavyo wao wanazungumza, lakini kwa ushahidi wa macho yetu sisi hatujaona wala hakuna jambo kama hilo. Of course hatuwezi kuzungumza pia. Sisi target yetu ilikuwa ni kupata ushindi na tumefanya hivyo mbele yao. Hakuna kilichobadilika ndani ya uwanja. Kwa mtu aliyeko uwanjani, kwa mtu aliyekuwa anatizama, anaona football imechezwa. Tumepata matokeo kwa haki, tumepata matokeo bila tatizo lolote. Nadhani wanapaswa kukaa chini na kufikiria target zao za mambo mengine yanayofuata, ila kwetu sisi ni faraja kwa sababu tumeshinda na tunasubiri sasa Azam watakapokuja hapa hapa katika uwanja wetu wa Nyankumbu tuone namna gani tutacheza. Technical wanarudi kujipanga, benchi la ufundi, lakini viongozi tunarudi kujipanga kwa kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinaharibika kwenye michezo mitatu ya nyumbani. Tunaokota alama zetu zote 9 tunazozitaka ili tuendelee kukaa katika maeneo ambayo sisi tunayataka.